So kwa kumalizia leo, kuna mtu aliniuliza, kuna hawa watu wanaitwa Steve Safari, Patrick Mureithi, Joice the Nurse na mwingine sijui Mr. Canada ama nani. Wale watu ambao mascammer wanatumia maprofile picture yao kuscam watu. Kwa mfano mtu kama Patrick Mureithi is a very very nice guy. Yeye anasemanga tu nilikuja kazi, nilitafuta kazi pale Job Bank nikapata. Ingia pale Job Bank tafuta kazi. Mimi mwenyewe sina kazi. Hakuna vile nakwambia unipatie 30K ama 40K. Yeah. Huyo mwenye anakuja kuitisha 40 ama 50 ni scammer, anatumia profile picture ya Patrick Mureithi. Nawaambianga kila siku. Kama mimi mwenyewe niko na sijui 45K followers na tayari kuna watu wanatumia profile picture yangu kuscam watu. Sembuse ule mtu mwenye celeb wa Kenya. So ukitaka kujua the real one, kitu ya kwanza wanakuanga na followers wengi kushinda wote. Ya pili wanaingianga live. Hakuna scammer ataingia live. Utaingiaje live na sura yenye si yako? Sijui kama tunaelewana. Ukitaka kupata Steve Safari wa ukweli anaingia live. Ukitaka kupata Patrick Mureithi wa ukweli time za ziwa lako live. Ukitaka kupata Joice the Nurse za zile lako live. Hakuna scammer ataingia live na sura si yake. Unaweza tumia profile picture kuscam watu tu kwa hizo mavideo zingine, profile picture ya mtu, lakini live lazima akuwe the real one ataingia live. Halafu kitu kingine, the real ones they don't ask for money. Kwa mfano you will never pata Steve Safari akiwa live yake akiitisha pesa ama akisema niko na kazi leteni pesa. You will never see mtu kama Patrick Mureithi kwa live yake akisema eti oh, mimi Patrick Mureithi bana leteni nini 40 kama 50K niko na kazi hapa. Yeye anasemanga ingia pale Job Bank tafuta kazi. Ama mtu kama Joice the Nurse anasemanga sijui kuna kazi pale Ontario, sijui pale Quebec, sijui pale Toronto, kazi ya nursing ama nini, ingia pale muapply. Hakuna siku amai sema mimi kama Joyce niko na kazi, leta pesa ni kufanya connection. Hakuna siku nimewahi sikia wao watu wakisema hivyo. Kwa hivyo chunganeni na mascammer wadau. So wale wa CV, sasa niongelee ile vitu mimi nafanyanga kama professional CV writer. Naandika CV Canadian format, Europass, naandika hizo. Pia certificate ya caregiver inapatikana kwa bei nafuu. Ukitaka ku apply for tourist visa, sikia, for tourist visa maybe Canada, Turkey, nitafute. Ama ulikuwa umeapply ukapata refusal, unataka kufanya reapplication, leteni kazi. Sawa wadau. Alafu kitu kingine pia, if you are planning to go abroad, hakikisha uko na kakosi. Kwa mfano hii course ya plant operator hii, yani like unaendesha, uende ujifundishe kuendesha like excavator, motograder, roller, forklift, any hata kama ni moja ama mbili. My friend, itakulipa pesa bwana, itakulipa pesa. Nakumbuka nikiwa Uarabuni, kampuni nilikuwa, wale wa jamaa walikuwa wanakula pesa kama kitu kingine ujinga bwana. Eti mnaenda na yeye bank kutoa pesa. Wewe unaweka hiyo kapin. Tap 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 tap. Krrrr. Sisi salary yetu ilikuanga saa zile kabisa kuna ma overtime nini, ilikuwa inakujanga 2400 security. By the way, najua mnaweza stuka hakuna security Qatar analipwa hiyo pesa. Tulikuwa tunalipwa hiyo pesa kwa sababu company yetu ilikuwa ni company ya construction, kwa hivyo ilikuwa na security wake. Unasikia? Internal security. Kwa hivyo pesa ilikuwa inatoka kwa kampuni yetu direct kwetu. Ndio maana pesa yetu ilikuwa mingi. The problem na hizo kampuni zingine kama sijui Satis nini nini nini, sisemi sasa Satis eti ni kampuni mbaya, nasema tu hizo the registered security companies. Sawa? Pesa lazima itoke kwa mahali penye kwa employer ikuja kwa security nini, company ya security, kutoka kwa company ya security ikate yao ndi ilipe nini, ilipe security sasa. That is the difference. No, unapata wanakula kama ni mingi ni 18 ama 17. Sisi mpaka Ramadhan tulikuwa tunakula mpaka 3,000, imagine. Ramadhan. Juu Ramadhan wanahesabu hizo Ramadhan mwezi mzima ni off. Hakuna mtu anafaa kwenda kazi. Lakini juu tunaenda kazi walikuwa wanapiga double. Double overtime ni double double, kama ni tatu ni sita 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 sita. Friday ikuja 10 ama 12.
Wacha bwana. Kuna kampuni Qatar bwana zinalipa. Sasa kuna kampuni moja Qatar sitaisahau. Sijui ilikuwa inaitwa Ready Mix ama Remix ni yetu ya HPK. Ilikuwa inaitwa Ready Mix. Ni ile ya kukoroga simiti. Security wake walikuwa tu ni Pakistan peke yake. Unajua analipa shilingi ngapi? 4500. Ukiwahi angukia hizo security companies enye, yani company imeamua kuajiri security wao wenyewe. Yani hawajaenda pale, kwa mfano hawajaenda kutafuta hizo registered companies, kwa mfano eti company iende itafute like security kama Chief Voice. Hapana. Yani wameamua tu kutafuta security wao wenyewe. Ile pesa yani yule mfanyakazi yule, yani as in, pesa inatoka kwa company mpaka kwa employer direct. Yani mpaka kwa huyo mfanyakazi direct. Hawa watu wanakula vizuri bwana. Ilikuwa inaitwa Ready Mix, yes, Ready Mix. If you are in Qatar, jaribu kutafuta makazi mahali kama huko. Utashangaa watu wanasema ati jamaa bana anatudanganya aje. Wewe. So wadau, kitu kingine pia ukiwa kule Warabuni, imefika siku yako ya kwenda vacation, kampuni yako inakunyima vacation ama itaki kukupea emergency, nitafute nikutafutie kitu moja safi sana. Mimi nimekaa na Wahindi. Unajua wakubwa wote kule ni Wahindi. Najua kitu ukiandikia Muhindi na aone hivi lazima akupatie hiyo barua mara moja. Sawa wadau? So I'll be expecting your call, I'll be expecting your text kunipatia kazi bana. Tuchangamke wadau. Pamoja pamoja. Vile vile hizo madocument, sasa madocument natengeneza madocument 1 2 1 2, si mnaelewa?